Not afternoon ambao Mungu ametupa, na nashukuru Bwana kwa uwepo wake pamoja nasi. Ningetaka tuombe ili tukaweze kuingia katika neno la Bwana siku ya leo. Baba wetu na Mungu wetu, tunakupa sifa mchana wa siku ya leo, Mfalme uishie mbinguni. Twalitukuza na kuliheshimu jina lako, maana umekuwa Mungu wetu na umekuwa baba yetu. Ni asante maana tangu tulipoingia mahali hapa Bwana, umenena na mioyo yetu, Mfalme wa ajabu, na unazidi Bwana kunena nasi, maana uko na kusudi juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tunajiachilia miguuni pako Bwana, ili unaponena Bwana ukaweze kufungua masikio yetu Bwana, ili tukaweze kusikia mahusia yako siku hii ya leo, Mfalme wa ajabu. Maana najua kwamba umeandaa meza, nasi Bwana tuko ili tukaweze kula katika mezani mwako. Tunakuheshimu na tunakuinua Mungu wetu. Nami Bwana kama chombo tunaomba ukaweze kunitumia, maana hakuna neno lolote naweza kuachilia isipokuwa ni kusaidiwa na Roho wako Mfalme. Kwa hivyo najiachilia mikononi mwako Bwana, ili ukaweze kunitumia Mfalme wa ajabu, na ili watu wako Bwana ukaweze kupokea kile ambacho umeandaa siku ya leo kwa ajili ya mioyo yao. Tunakuinua na tunakuheshimu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mko salama? Mungu ni mwema. Pia nami nimeokoka asubuhi ya leo, mchana wa leo. Mungu amekuwa mwema, amenilinda, amenihifadhi na amekuwa Mungu wa karibu nami. Amekuwa mchungaji mwema kama vile Daudi alisema katika Zaburi 23 ya kwamba amekuwa mchungaji mwema na hakuna kitu ambacho kimenipungukia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimeona Bwana akiwa pamoja nami, akinisaidia, akiniwezesha mahali kuna ugumu. Amekuwa rafiki na amekuwa msaada wangu. Kwa hivyo naweza sema maneno ambayo Daudi pia alisema ya kwamba nilikuwa kijana na sasa niko mzee. Bwana Yesu asifiwe. Na sijaiona mwenye haki ameachiliwa ama watoto wake wakienda wakiomba. Kwa hivyo nashukuru Bwana maana hajaniachilia, ametembea nami na watoto wangu hawajaomba mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo ni jambo la kuambia Mungu ni asante, maana amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka tukaweza kunena neno la Bwana na Roho wa Bwana amenisagasha. Bwana Yesu asifiwe. Maana Pastor Grace katika Bible study amefundisha habari ya kutii na kutii neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na neno ambalo niko nalo siku ya leo ni kama tu hilo, maana nataka kuongea juu ya msingi ambao ni thabiti. Bwana Yesu asifiwe, ama unshakable foundation, msingi ulio mwema. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma katika Matthew chapter 7 kuanzia 24 mpaka 27. Matthew 24, sorry 7 kuanzia 24 mpaka 27, na tutakuwa wakubarikiwa. Ningeomba tuwekewe kama mtandao wetu uko sawa, ningeomba tuwekewe na ili kila mtu aweze kuona hilo neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nitalisoma. Neno la Bwana linasema hivi, na ni maneno ambayo Yesu aliyanena yeye mwenyewe. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26.
Na kila asikiaye haya maneno yangu na asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana abariki neno lake. Haya ni maneno ambayo yalinenwa na Yesu, na nilipojaribu kuangalia foundation ni nini, nikaona ya kwamba kama hii nyumba, si tunajua kuna msingi, na wale ambao tulikuwa ikianzwa tunaweza shuhudia ni nini iliwekwa chini, maana tuliona mashimo zilichimbwa, kukawekwa chuma, na tuseme ya kwamba huku chini kile ambao kiko chini hauwezi linganisha, ama kile ambacho kilitumika huku chini hauwezi linganisha na hii jengo ambayo limesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna gharama ambayo iligharimikiwa na ili kukawa na msingi ambao ni thabiti, ya kwamba hata kama tutapandisha hii nyumba haiwezi anguka. Tumekusudia kwamba manyumba zinaanguka, inaweza kuwa ya kwamba msingi ambao uliwekwa haukuwa thabiti. Bwana asifiwe. Maybe mwenye kuijenga alitumia vitu ambao sio standard ile nzuri, na ndio maana tunaona zinabomoka ama zinaanguka. Kwa hivyo hiyo ndio meaning ya kwanza ni ya kwamba the base or groundwork of a something, kama hiyo sasa iko chini, ama msingi thabiti uliojengwa kushikilia ukuta ama kushikilia paa. Hiyo tumeelewa. Pia tunao biblical, maana sisi hapo ndio tunaanguka, ya kwamba biblical meaning inasema ya kwamba it symbolizes stability. Sijui nitasema nini stability na Kiswahili, maana wakati mwingi unapojaribu kutafuta maandiko tunaona kama English ndio inakuwa rahisi, so maneno zingine tunashindwa. Stability, wacha ni naweza kuelezea ndio tukaweze kushika. Unaona pila kama hii, hata nikiisukuma haiwezi tingika ama ianguke, maana imeshikilia vizuri. Lakini kitu kama hii ambayo niko nayo, it is not stable, maana nikisukuma inaweza anguka. Kwa hivyo hiyo ndio stability, ya kwamba kitu kimeshikilia vizuri hakiwezi anguka. Haya, another one, initial teachings, kama vile tumeambiwa na maandiko siku ya leo ya kwamba kama tunashika maneno ya ambao the commandments, hiyo inadhihirisha kwamba tunampenda Mungu na uko na msingi ambao ni thabiti. Wakati unafuata maandiko na teachings ambazo ni za ukweli ambazo tunafunzwa, I can witness hapa ni kweli tuna msingi thabiti. Kama wewe uko hapa, najua kwamba kila mmoja wetu kupitia Bible study ni kweli tunapewa msingi ambao ni mwema na ambao ni thabiti. Kwa hivyo kama kuna mmoja wetu anaweza potea, ni yule tu atajipoteza mwenyewe. Mimi nimewitness hiyo, maana mahali nilikuwa nasoma kanisani hakukuwa na kitu kama Bible study. Kwa hivyo hata najiambiaka kama ningekuja kwa hii kanisa ya kwamba ningekuwa niko mbali sana, maana mahali hapa ndio nimefunzwa na naweza hata kusimama na niseme jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msingi hapa tuna msingi mwema ambao tunapewa kupitia teachings ama mafundisho ambayo tunayapata kila siku. Kwa hivyo kama wewe haukujali Bible study, hebu jaribu sana uweze kukuja na ili ukaweze kupata msingi ulio bora. Hata kama utaenda nje, utaweza kusimama na kuwa na msingi ambao ulio bora. Kwa hivyo tunaona ya kwamba initial teachings zina, yani mafunzo ambayo ni mazuri na ni mema, yatakupa msingi na utakuwa na foundation ambao utakuwa umejengeka vizuri ndani ya Yesu. Na pia tunaambiwa kwamba na pia mpango wa Mungu utaujua, the plan of God. Kupitia hizo mafundisho utaweza kujua mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Ni nini Mungu anahitaji kwako? Ni nini Mungu anataka ufanye ndio ukaweze kusimama na kuwa na msingi ulio bora katika ndani ya Yesu. Kwa hivyo katika hiyo biblical teaching Niliona kwamba tunafunzwa about creation ama uumbaji. Tunaona kwamba katika uumbaji inadhihirisha uwezo na ukuu wa Bwana. Maana kuna mwimbaji wa wimbo aliimba wa Kikuyu akauliza ni nini ambao huwa ama misingi ya dunia ni nini? Alikuwa na shida, mbingu imeshikiliwa na nini ambao haijawahi kutuangukia? Si tunaona ukuu wa Bwana, maana haijawahi kuporomoka ituangukie. Kwa hivyo through creation tunafunzwa msingi ambao na ukuu wa Bwana katika uumbaji. Pia tunafunzwa about Jesus Christ aliye the jiwe ambalo la pembeni. Maana yeye maandiko yanasema ya kwamba yeye ndiye the cornerstone na ndiye foundation ambao it is not shakeable. Kwa hivyo ukisimama katika msingi wa Yesu na ujue ukweli wa Mungu, maana maandiko yanasema ya kwamba alikuja kwa watu wake lakini hawakumpokea. Lakini sisi ambao tuliweza kupokea Yesu alitupa nguvu na uwezo wa kuitwa wanawake. Bwana Yesu ama wanawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukijengwa vizuri katika neno la Bwana na tujue ukweli wa Bwana na tujue kwamba Jesus ni yeye tu the only foundation ambao tunaweza simama na tuwe thabiti katika Yesu. Hatutakuja kupatwa na pressure za maisha tukaweze kuwa tunatingika ama tunaangushwa na hizo pressure. Kwa hivyo wacha tukajua kwamba kupitia Yesu Kristo ukisimama vizuri, hata kama pressure zitakuja, storms zitakuja za life, utakuwa unajua kwamba uko katika ground ambao ndio Yesu Kristo, ama uko katika msingi ulio mwema katika Yesu, na hutaweza kuanguka wakati wa majaribu ama wakati mambo yanayokuja. Maandiko yanatuambia kwamba kulikuwa na wajenzi wawili, na kulingana na Yesu mmoja alimuita ni mwerevu, maana aliweza kujenga na akakubali kuenda gharama na akajenga nyumba yake katika mahali ambapo nyumba yake hata kama mafuriko itakuja haikuweza kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na pia akapeana mfano mwingine wa yule ambaye alimuita ni mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Kwa hivyo hakutaka kuenda gharama, hakutaka kutumia pesa mingi ili akaweze kujenga nyumba yake vyema, lakini alijenga tu haraka, maybe kama zile nyumba tunaona inapandishwa within a month nyumba imesimama, na hizo ndizo tunaona ya kwamba zinakuja zinaanguka. Kwa hivyo akasema ya kwamba mtu ambaye anayesikia neno na kulitii na kutenda kulingana na neno la Bwana ama vile neno linavyomwelekeza, alimfananisha na mtu mwerevu aliyejenga nyumba yake na ambao mafuriko yalipokuja haikuweza kuanguka. Tunapojenga nyumba kama hii, hatujengi kuzuia storms ama mvua ama nini, lakini tunajenga nyumba ili wakati storms hizo, upepo, mvua itakapokuja, ili nyumba ikaweze kusimama na ikaweze kustahimili mvua na hizo upepo zinakuwa kali ambazo zinafanya nyumba zianguke. Kwa hivyo hata sisi unapojijenga katika ukweli wa Bwana, unapojijenga katika kumtii Bwana, hata kama majaribu yatakuja, utaweza kusimama, utaweza kuwa na msingi bora. Hata kama utatigizwa, hata kama mambo yatakuja ambayo ni magumu, utaweza kusimama, maana ulijijenga katika mwamba ambao ni Yesu Kristo na ambao ni mwamba ulio thabiti. Kwa hivyo wapendwa, mahali hapa Yesu anatufunza habari ya ama umuhimu wa msingi. Kwa hivyo ni vizuri ukuwe na msingi, maana wakati mambo yatakuwa magumu utaweza kusimama. Kwa hivyo foundation ndio chanzo cha kila kitu, na ndio inatuonyesha how strong you are, ama umesimama kiasi gani wakati majaribu yamekuja, wakati Kuna ushuhuda tulikuwa tunatoa kitabu, nasema ya kwamba sijaona kitu ambacho kinaweza kunirudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza sema hivyo, maana hakuna jaribu ambalo limekuja ukakubana nalo ukatujue ya kwamba hivyo haya maneno unasema ni ya ukweli, ama msingi wako uko namna gani? Msingi wako umeujenga kiasi gani? Maana nguvu zetu si zile ziko, yani si kama vile niko, nguvu zangu si vile niko, but za kupigana na majaribu, lakini my inward, ndani yangu niko na nguvu kiasi gani? Nguvu yangu iko aje, ambayo nikipatana na hiyo storms ama hayo majaribu naweza kustahimili kiasi gani? Naweza kupigana nao kiasi gani? Naweza kupoteza imani yangu? Naweza kupoteza kumwamini Mungu kwangu kwa sababu ya hiyo jaribu. Kwa hivyo wacha ndani yetu tujengeke na kuwe na msingi ambao ni thabiti na msingi ambao ulio imara, na ili tukaweze kusimama vyema na jengo la mioyo yetu likaweze kuwa thabiti. Ni kweli majaribu yanakuja, hakuna mtu ambaye hawezi kupitia majaribu, lakini utapigana aje na hayo majaribu? Msingi wako ndani ya Yesu uko aje? Umeujenga aje? Umeujenga katika ukweli? Umeujenga katika kumtii Bwana? Umeujenga katika kusoma neno la Bwana? Maana kama hausomi neno la Bwana unaweza kupotozwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama ambaye ni rafiki yangu, lakini sio hiyo urafiki sana. Ni customer anakuja, na siku moja akakuja. Nikamuuliza, alikuwa ameweka biashara mahali hapo nje kwa plot yao. Na nikamuuliza, mbona siku hizi haufanyi ile biashara yako? Akakuja akaniambia, unajua, na nilipata asubuhi kuna nguo ilikuwa imetupwa hapo, lakini sio hii nguo, hiyo ingine, hiyo ingine. Kuna nguo nilipata imetupwa hapo, na wakati nilipoenda maombi niliambiwa hiyo nguo ilitupwa ili kazi yangu iishe. Bwana Yesu asifiwe. Na nikamuuliza, sasa uliombewa? Akaniambia hapana, niliambiwa niende nitafute kitu ili niweze nikaende nikaombewe. Nikamuuliza, mbona wewe unaamini kuombewa? Akaniambia mimi huwa naenda kuombewa. Nikamwambia mimi kama ni mimi, hata nipate imetupwa hapa kwa mlango yangu, nitaichukua na nitupe na niombe na niendelee na biashara. Nikajua ya kwamba huyu mama msingi wake ameujenga juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ameujenga kwa huyo mwenye anamuombeaga. So hata kitu kidogo, nilimwambia hiyo ni kitu kidogo sana, hiyo ni kidogo, mimi nitaitupa huko na niombe na niendelee. Akaniambia hapana, wewe mimi lazima nitafute na niende niombe. Nikamwambia kwani Yesu, wakati Yesu ile the inaitwa aje, the curtain ambayo ilipasuka, si kila mtu ameruhusiwa kujiombea. Nikamwambia ni vizuri hata kama kuna mambo yenyewe unapata, unaona hii, hata kama nimeomba nahitaji msaada zaidi, ungejiombea kwanza na ili kama utashindwa sasa uende kwa Mungu. Akaniambia hapana, mimi nitaenda niombewe. Nikamwambia ni sawa, lakini ujue Yesu alitufungulia hiyo curtain ili tuweze kujipeleka. Nikajua kwamba kama hautakuwa umesimama vizuri, kila kaupepo kakikuja kana kuangusha, hata kale kadogo. So yeye imani yake aliweka tu hiyo nguo, hiyo ndio imefanya kazi yangu iishe, hiyo kitu. Nikamwambia hapana, wewe ungesimama uombe na Mungu akakusikia. Lakini akaniambia hapana, nikajua wewe juu msingi wako umejengwa juu ya mtu, na huyo ndio unaamini anaweza, wewe tafuta kitu na uende. Akaniambia hapana, wacha kuongea sana watu wasisikie. Kwa hiyo anajua ni makosa huwa anafanya, na ndio maana hataki niongee watu wasikie. Lakini nikamwacha tu, nikajua wewe msingi wako maybe umejengwa kwa hiyo, lakini mimi najua kwamba msingi wangu uko kwa Yesu. Hata kama majaribu yatakuja, ni lazima kwanza nijipeleke za Bwana, mbele za Bwana na kujiombea. Maana hata Shiro wa GP aliimba akasema, wewe uwe kuhani kwa maisha yako.
Uwe unajiwekelea mikono, si kushinda ukienda ukiwekelewa mikono na watu. Wewe mwenyewe ukue wewe ndiye priest wa kwanza wa maisha yako, ili unapoenda kwa wengine ama hata kama utakuja kwa bishop, wewe umejiombea na umeomba mahali Mungu atakuwezesha. Kwa hivyo msingi wako, tuchunge misingi ambao tunajengwa juu yake, maana si unaona sasa huyu amejengwa kwingine, lakini tunaambiwa ya kwamba atakaye jenga msingi wake, Yesu ndiye tu msingi ambao ni thabiti. Hata kama majaribu yatakuja, ni kweli utayapata na utatigizwa, utatigizwa, lakini kama msingi wako uko imara, umeujenga vizuri ndani ya Yesu, hayo majaribu yatakuacha tu kama umesimama. Sijui kama tunaonaga kwa mto, kuna vitu kwetu tulikuwa tunaziita madhaji. Sijui hizi vitu zinameaga kwa mto. Tunaona wakati kuna mvua kubwa, hizo miti, hizo tumajani, kind of majani, tunaona tumekuja tumelalishwa kabisa wakati wa mvua na mafuriko. Lakini ukikaa like 2 days unapatanga zimesimama na zinapeperuka. Kwa hiyo hata sisi wacha tuwe kama hizo madhaji, hata kama majaribu yatakuja yatulalishe, tulale flat, tujue kesho tunasimama kwa ajili ya nguvu za Bwana, maana tulijijenga vizuri katika msingi ambao ulio imara, msingi ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo nimesema ya kwamba majaribu yatakuja. Usione ati uliokoka ati ukae tu vizuri kwa Yesu. Be sure of majaribu. Storms zitakuja, mvua itakunyeshea, mafuriko yatakupata, lakini yakikuja yatakuacha ukiwa aje? Yatakuacha kama umesimama, ama wewe ikikuja tu utalala tu kabisa na uachwe kama umelala na umeisha. Hapana, wacha tupitie majaribu na tupitie hizo challenges na tukaweza kusimama mara tena, maana Mungu ni Mungu wa mara ya pili. Kwa hivyo hata kama umepitia magari, umepitia shida, majaribu zimekupiga, zinakupeleka huku na kwingine, be sure ya kwamba ukijijenga vizuri na usimame vizuri kwa hili jiwe ambao ni la pembeni, ambao ni Yesu Kristo, maana wewe ulimkubali. Maana maandiko yanasema the builders rejected him, but wewe ambao uliyemkubali, wewe haukumreject, ulimkubali. Kwa hivyo be sure ya kwamba you are standing kwa ground ambayo haitakuwa ya kuwa shakeable, ni ground ambayo ni ya Mungu, na Mungu akiwa na yeye, wewe atakusaidia kusimama na utakuwa wa kusimama imara, maana Mungu atakusaidia. Our character ina depend our ina yani ina it depends, character yetu ni vile itakuwa built, itajengwa kulingana na neno la Mungu na ukweli wa Mungu na kumtii Mungu. Sijui wewe huwa unatii Mungu kiasi gani, ni extent gani unaweza simama na useme ni kweli mimi huwa natii Mungu? Ni ukweli gani unaweza sema usimame, ni kweli kuna ukweli ndani yangu. Tumeambiwa na maandiko ya kwamba kuna option tu mbili, aidha ujenge kwa mchanga ama kwa jiwe ambao ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo sijui nyumba yako umeijenga wapi, maana aidha kwa mchanga ama kwa mwamba ambao ni imara na ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo wewe tu ndio unaweza kujihoji ndani ya moyo wako na ujue mimi nimejenga kwa mchanga, nimejenga kwa mwamba ambao ni imara, ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo hiyo ni yako na kuachia ili ukaweze kujua ni wapi umejenga nyumba yako. Nyumba yako iko stable kiasi gani? Majaribu yakija yanaweza kukuangusha. Unaweza acha Mungu sababu ya majaribu, sababu ya shida ambayo unaweza kuwa unazipitia siku ya leo. Kwa hivyo jua ya kwamba ukiujenga foundation yako vizuri na katika Yesu, katika kuomba, katika kutafuta uso wa Bwana, katika kusoma neno la Bwana, hautakuwa wa kutingizwa. Ukijua neno na ukweli wa Mungu na ukweli wa neno la Bwana, jua ya kwamba utakuwa sure ya kwamba you are in the good foundation ambayo ni Yesu Kristo. Naye Paul katika First Corinthians 3 na 11 inasema ya kwamba hakuna msingi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe uko na msingi mwingine ambao umejijenga juu yake, Paulo alisema hakuna msingi mwingine, ni ule tu ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo wacha tusijenge misingi yetu kwa mambo ya dunia, kwa mambo ambayo tunaona ni mazuri, maana haya hayatakupea msingi ulio thabiti, hayatakupea msingi ambao utaweza kustahimili majaribu. Wacha tukaujenge katika ukweli, katika neno la Bwana, katika maombi na katika kutafuta uso wa Bwana. Hiyo tu ndio itakupa msingi ulio thabiti. Maana hata Paulo alijaribu kuangalia kunaweza patikana msingi mwingine, akasema hakuna, no other foundation isipokuwa katika Yesu Kristo aliye mwamba na mkombozi wetu. Kwa hivyo tujijenge kwa huyo mwamba, maana hata kama majaribu ikija hatutaweza kuanguka, maana ulijenga maisha yako kwa mwamba ambao ni Yesu Kristo, na mwamba ambao hautatingika. Hata kama mambo yatakuja magumu, wewe uko sure I'm on the right place, I'm on the right foundation, na utakuwa shakeable. But majaribu yatakuacha kama umesimama, na utakuwa na ushuhuda ndani yako ya vile Mungu amekushindania. Kwa hivyo let us check on our foundation, ama tuangalie misingi ambayo tunajengwa juu yake, misingi ambayo unajengwa ama unajenga nyumba yako itaweza kustahimili wakati upepo utakuja, wakati majaribu yatakuja. Hiyo foundation ambayo umejijenga juu yake, is it stable? Ama ni ile tu iko kwa mchanga ambao kila jaribu ikikuja inakuangusha, ambao majaribu yakija yanakuacha kama umechanganyikiwa, umeokoka ama hujaokoka, hata haujui uko wapi. Wacha Mungu atusaidie siku ya leo, na ili tukaweze kujengwa kwenye mwamba ambao ulio imara. Daudi akauliza katika Psalms 11 na 3, Psalms 11:3, akauliza, if foundations are destroyed, misingi ikiharibiwa, maana ni kweli inaharibiwa, magonjwa yanakuja, financial struggles zinakuja, huo msingi ambao ukiharibiwa utafanya nini? Utaenda kutafuta msaada kwa watu, utaenda kutafuta msaada kwa marafiki, lakini tutafute msaada kwa Yesu aliye mwamba tumejengwa juu yake. Huyo tu ndiye anaweza kupata msaada wetu, utapatikana tu kwa Yesu ambaye ni msingi ulio thabiti. Kwa hivyo hata kama msingi wa maisha yako utakuwa shaken, usipotee ama uende kutafuta msaada mahali pengine, ni kwa Yesu tu utapata, na msingi wako utasimama imara, mradi tu utatafuta ukweli wa Mungu, utatii Bwana katika vile anasema katika maandiko na katika teachings za Mungu, utazifuata vilivyo. Mungu atakusaidia, na huo wakati utakapofika ambapo msingi wako utatingizwa, msingi wako utakuja ukuwe shaken, hautakuwa wa kuanguka, bali utaachwa na majaribu ukiwa umesimama, na Mungu atakuwa wa kukujalia neema ya kwamba utaendelea na atakusaidia, maana hatutaishi kwa majaribu, hatutaishi kwa dhoruba. Mungu anakuja ili akaweze kututoa huko na ili akaweze kutusimamisha vyema katika neema yake. Kwa hivyo hata kama uko na challenge siku ya leo, jua tu usimame tu hapo kwa huo msingi ambao ni thabiti, kwa huo msingi ambao ni Yesu Kristo, na huyo tu ndiye tu utakuja kutoa ushuhuda kusema ya kwamba nilisimama na Mungu, hata kama nilipitia, nilisimama kwa yule ambaye ni mwamba imara na sikuweza kutingika, nilisimama na Mungu akamekuja, na utatoa ushuhuda ya yale Mungu atakuwa amekutendea. Maybe hizo nyumba ambayo Yesu alikuwa anasema tungeziangalia tuone tu ziko nzuri, hata ungejua ni gani imejengwa kwa mchanga na ile ambayo imewekwa kwa mwamba ambao ulikuwa stable, haungejua. But wakati hizo mvua ilikuja, mafuriko yalikuja, wakati huo ndio ilijulikana ni nyumba gani ilikuwa imejengwa kwa mwamba ambao umesimama.
Kwa hivyo hata nasi tunaweza kosa kujua mwamba ambao umeujenga juu yake, lakini wakati majaribu nyumba yako itasimama, itaachwa tu kama imesimama. Kwa hivyo jenga foundation yako vizuri, lisha mtu wako wa ndani vyema, ndio ukaweze kusimama, maana huyo ndiye atakayekuthibitishia ni nini ama foundation yako ilikuwa aje. Kwa hivyo wacha tuache kubebesha mtu wa nje, tujaribu.
Kwamba tuko ground ambao imesimama vyema, tuko kwenye ground ambao iko safe, hata kama hatutapatana na magani, Mungu atakuwa wa kutusaidia na atakuwa wa kutuwezesha. Kwa hivyo wacha our character iweze kuwa deep rooted to the foundation ambao iko tuko sure nayo. Wacha tuwe deep kwa hiyo foundation ambao haitakuwa shaken wakati mambo yatakuja, wakati pressure zitakuja, wacha tujengwe mahali hapo ambapo ni msingi ambao ndiye Yesu Kristo. Na kwa hivyo ni asitaendelea, nitaomba tukaweze kusimama na hivi tukaweze ningeomba Blessing na Joy kama mpo, nataka tu tukuje tuimbe wimbo moja as we usher our pastor ili akaweze kutuombea. Maybe umejaribu kujenga nyumba yako lakini unaona tu inabomoka. Unajaribu hili na lile, hakuna lenye linaweza haujasimama vizuri. Unaona tu msingi ambao umejenga juu yake, hata ukijaribu kila kitu haiendi vizuri. Hebu tamani siku ya leo ukaweze kujenga ndani ya msingi ambao ni imara, msingi ambao ni thabiti katika Yesu Kristo, na Mungu atakuwa wa kutusaidia. Ningeomba mkaweze kutuongoza ile wimbo inasema, tazama.